Yaani wewe ndo mteja wangu wa kwanza siku ya leo. Natamani kichwa chako kiwe kizuri nipate wateja wengi.
Na kwa watende hapa na kichwa kizuri bala. Yaani utapata wateja mpaka utakimbia mwenyewe. Naomba nywele zangu. Naomba nywele zangu. Sio kila kichwa kinaweza kufanyiwa michezo. Vingine vina misumari ya moto. Mume wangu anaenda sokoni.
Umeanza umalaya. Jana umeniaga unaenda kusuka. Hatimaye leo umerudi nywele tim tim.
Mume wangu, huu mji una mambo. Jana si nimeenda kwa yule dada ambaye ulinielekeza anayesuka kwa bei nafuu. Si amenichomoa nywele zangu anataka kunifanyia mchezo.
Wanawake wa mikoani bwana. Yaani muda wote mnawaza uchawi na ushirikina. Hakuna jambo lingine la kuwaza kichwani. Hebu acha uswahili wako bwana. Mke wangu ni mgeni na mimi ndo nilomuelekeza kuja kwako. Cha ajabu ameniambia kuwa ulikuwa unataka kuchukua nywele zake. Hii imekaaje?
He? Yule ndo mkeo? Yaani shangwe zote zile naenda kuoa ndo yule. Yaani umepoteza nauli bure. Sasa bora ungenipa mimi nifungue saluni.
Kukufungulia saluni sio shida. Kikubwa nilikuwa nataka kujua kwa nini ulikuwa unataka kuchukua nywele zake.
Mke wako ni mshirikina. Tena unatakiwa kuwa makini sana, kwa maana wanawake wa Tanga sio wa kukurupukia. Tunaweza tukakukosa muda wowote na akuchezee wewe huyo kigagula wako. Hajui mimi napanda basi bila nauli.
Kigagula tena?
Nenda urudi usiku, tutakuja kuelewana.
Salome, wewe ni mwanamke wangu wa muda mrefu sana. Na isingekuwa malaya wako, ningekuwa wewe.
Sudi, hiyo tabia ya kuniita malaya iwe mwanzo na mwisho. Kama wewe sio malaya, umeoa Tanga mapenzi yalipozaliwa, lakini mbona bado unajibana kwenye makopa yangu? Na unavyojua kumaliza maneno ukiwa kwenye anga zangu na kuchola tu na hilo sura lako.
Maneno yako matamu yamefanya nisahau kilichonileta. Hebu ruhusu refa aingize wachezaji uwanjani, maana watu washalipa viingilio vyao.
Sudi, yaani hata kitanda sijatandika.
Utandike kitanda cha nini sasa? Hebu njoo. Inabidi niondoke sasa. Siwezi kulala hapa. Si unajua mimi nimeoa. Ah, nipe hiyo dawa sasa.
Haya, hii dawa utaweka mlangoni, yaani akiruka tu lazima adhalilike. Tena anaweza akavua hata nguo, maana hii dawa ni kiboko ya wachawi.
Ah. Yaani hapo kwenye kuzalilika ndo kwenyewe. Maana unajua mimi nimetumia gharama kubwa sana kumuoa kutoka hapa mpaka Tanga, sio mchezo.
Kwa gharama gani? Kwanza fanya uondoke, maana huna hata ulichonifurahisha zaidi ya kunitekenya tekenya tu.
Maneno gani sasa? Punguza ukali wa maneno bwana, hizo dharau sasa hizo. Nipe hiyo dawa.
Naona umeamua kudhihirisha kuwa wewe ni mwanga. Hapo unafanya nini?
Mume wangu, hili ni zindiko tu. Hakuna mtu mbaya anaweza kaingia humu ndani. Hii ni kinga tu na si vinginevyo.
Wewe mwanamke wewe. Nimeishi humu ndani kabla hata sijakuoa wewe. Na sijawahi hata kuota ndoto mbaya. Sasa inaonekana mwisho wangu utakuwa mbaya sana. Ninachokuomba acha hayo mambo yako. La sivyo Tanga itakuhusu.
Usilolijua.
Njoo hapa.
Usiwe na haraka, hakuna kitu kitachonizuru.
Sasa kama hakuna kinachokuzuru si ndio vuke hapo?
Yule msusi ni nani yako?
Kwa nini amevuka na hakuna kilichomkuta? Na kabla hajavuka alijua kinachoendelea. Kwa nini asite?
We Sudi, ulichokitafuta utakipata. Yule mwanamke ni mjuaji sana. Yaani ni bora umrudishe kwao, atakuja kukuletea matatizo usiamini macho yako.
Lakini mbona mke wangu ni mtu wa dini sana na hana viashiria vyovyote vinavyoonyesha yeye ni mshirikina.
Ogopa sana watu wa namna hiyo. Wanaficha makucha yao kwa ukarimu wa kinafiki.
Sawa. Ngoja tuone.
Nyumba kitu gani? Yaani bora ile nyumba niibomoe, iwe pale uwe uwanja wa mpira tu watu wacheze basi.
Kaka samani.
Bila samani, habari yako?
Mbona unatembea unaongea peke yako njiani? Una shida gani?
Dadangu, yani wewe acha tu. Hapa nilipo nimechanganyikiwa vibaya mno. Unajua hizi nyumba za ulisi zina matatizo sana. Marehemu dadangu kaniachia nyumba. Ile nyumba kuna wapangaji. Basi ukishafika mwisho wa mwezi kwenye ulipaji wa kodi, wananizimia simu, wananiblock kabisa. Nikisema niende, nakuta kuna kufuli. Sasa kuna vitu ninavyofikiria. Cha kwanza, niuze ile nyumba au nichukue greda waje wabomoe uwe uwanja wa mpira, wacheze watoto mpira. Basi.
Pole sana kakangu. Naweza kwenda kupaona?
Hilo halina tatizo. Na labda nikuahidi, ukiwa mteja mzuri na kupunguzia kodi. Na kwa jinsi ninavyokuona, yani unaendana kabisa na ile nyumba. Twende, usichelewe, twende twende. Binti, kuku mgeni huwa na kamba mguuni. Sasa mbona wewe unataka kuifungua kamba yako? Unaweza kunipatia nywele ulizoziomba kwa msusi?
Mimi hapa sasa hivi sina nywele.
Ziko wapi?
Ziko nyumbani.
Unaweza kwenda kuzifuata?
Sawa.
Una bahati nilikunasua bwanako akiwa amelala. Ningejua ningekuacha uzalilike ili ajue kwa nini unasuka nywele kwa bei rahisi. Na wewe ndio uliochomoa nywele zangu. Sasa nakutuma, nenda kwa wapumbavu wenzako, kaniletee nywele zangu.
Sijui yule binti ni nani. Nashindwa kabisa kumuelewa. Maana nilimpa mume wake dawa ya kumvunja miguu, lakini cha ajabu aliruka na hakuna kilichomzuru.
Kazi yetu sisi imeshaisha. Kazi yako ni kuleta nywele na sio mapenzi.
Lakini hata baada ya kunitoa pale, alinifuata tena kwa maneno ya vitisho akidai kuwa anataka nywele zake nimrudishie.
Tatizo lako wewe ni muoga, na huo uoga ndio unakufanya unase kwenye mitego ya watu. Akikufuata tena niambie.
Sawa mkuu.
Nilikuja kuoa kwenu Tanga nikiamini kwamba mna hekima na stara. Sasa mbona kama unataka niamini kwamba nyinyi wa Tanga ni washirikina?
Mume wangu, mbona unanikosea adabu? Unajua wazi kuwa babangu ni mtu wa dini. Aya, mimi na ushirikina wapi na wapi? Hebu chunga maneno yako, maana unalopoka kama umelishwa usembe.
Yaani mtu akikutazama jinsi ulivyo, ni ngumu sana kuamini kama unaruka usiku. Wewe endelea. Kwani yule mtu aliondoka saa ngapi pale? Na inavyoonekana kama unamfahamu. Unaweza ukaniambia nini kinachoendelea?
Sudi! Acha kumhoji sana yule mwanamke. Yule ndo anayekusaidia kwenye vita inayoonekana na vita isiyoonekana.
Mke wangu.
Achana na yule msusi.
Mke wangu. Usiku wa kuamkia leo nimeota nipo kwa Salome. Na kama kuna sherehe fulani hivi. Lakini mimi nilikuwa nakula nyama tu. Nilipomaliza kula zile nyama nikashtuka.
Bila shaka umelishwa nyama za kichawi.
Unasemaje?
Huwezi kujitapisha mpaka nikutapishe.
Sasa si unitapisha, unasubiri nini sasa?
Sio rahisi kama unavyodhani.
Yaani wewe bwana wewe. Kwa mtu akila nyama ndo za kichawi. Yaani kila nyama iwe ya kichawi sasa. Aya, meno yangu ya juu haya yana nafasi. Ya huku chini nahifadhi nyama. Basi nikilaga nyama hapa nyumbani inawezekana natembea na uchawi huko. Meno yangu yanakuwa na uchawi.
Huo ujuaji wako ndio unaokuponza.
Kwendaga bwana. Kila kitu unajua wewe, kila kitu unajua mwanamke wa aina gani?
Siwezi kukulaumu. Wanaume wengi wanapenda kuingia kwenye mahusiano bila kupenda. Wengi wao ni wale wanaopenda kula ovyo kama wewe.
Sasa kula na kupenda vinahusiana nini? Maana mara ya kwanza nakutana na Salome alinipeleka nyumbani kwake na alipika chakula kitamu sana.
Ni kula sahani moja?
Hapana, kidogo na mifumo fulani hivi. Akipika nyama huwaga hapendi kula na mimi.
Hiyo mifumo ndio iliyokuponza. Hebu kunywa dawa.